Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, namhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki siku ya mwisho na malipo yote ni yatoka kwake. Mola aliyeumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, ambaye ufalme ni wake milele hata milele. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nataka nizungumze leo tukio kubwa ambalo limetokea kwenye ndimi za mashehe, na nieleweke, natoa ufafanuzi, sipingani na shehe wala sipingani na mwana wa chuoni yoyote wala simshambulii shehe, lakini nataka nieleze ukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini, kwanza mcheni Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, mkishamcha Mungu kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu kwa vitendo. Ukweli ndio dini. Uislamu sio dini ya propaganda. Uislamu sio dini ya kusema watu kwa chuki. Mimi simpendi shehe fulani nimchukie, mimi simpendi mufti nimchukie. Allah, Uislamu ni dini ya haki. Na haki inasimamiwa na watu wanaomcha Mungu, wanaomuogopa Mungu. Sio kila mtu aliyesoma Kiarabu anaweza kusimamia haki, la. Sasa leo nataka nizungumze hili lililotokea juzi, kama sikosei, limezungumzwa na shekhe mmoja maarufu sana Tanzania, ana propaganda, anasema kwamba wasiokuwa sisi wanatengeneza udini, na maana Wakristo wanatengeneza udini na wanataka uvunjwe msikiti. Msikiti huo umejengwa kule beach. Msikiti huo umejengwa kule beach, unaona, ambapo ni maarufu kama Coco Beach. Msikiti huu wa Coco Beach, kwanza kabla sijauonyesha, hatujamsikiliza shehe, nataka nitoe ufafanuzi. Coco Beach ni wapi? Coco Beach si eneo zuri kwa Muislamu yeyote anayejitambua na kujua dini yake. Yaani Muislamu yeyote ukimwona amekwenda Coco Beach, kwa ufupi huyo ni muovu. Ni muovu, hana adabu katika dini, mzinifu na ni mtu mjinga kabisa, jahili, kwa sababu mtu anayejua heshima ya dini yake na anayesimamisha sala na anasali kwa ajili ya Mungu na sala inamzuia na mambo mabaya kama alivyosema Mwenyezi Mungu, hawezi kwenda Coco Beach. Coco Beach ukiinua jicho kulia, kushoto, mbele, nyuma, utaona wanawake wako uchi wanaogelea. Utaona vijana wa Tanzania wako uchi wanaogelea. Kwa hiyo lile eneo, yoyote anayekwenda pale ni wazi ni mtu muovu. Sisemi Muislamu ni haramu kwenda beach. Ziko beach unaweza kwenda wewe na mkeo na watoto, mkatalii, mkangaza macho, mkarudi nyumbani. Lakini beach ya Coco Beach haifai. La kwanza. La pili, eneo la Coco Beach sio eneo la kujenga nyumba za ibada. Ni eneo kwa ajili ya kufanya starehe za kifedhuli, na nchi yetu haina dini. Eneo la Coco Beach sio eneo la kujenga nyumba za ibada, kuweka misikiti wala kanisa. Kwa sababu sheikh ukimsikiliza hapo anasema eti umejengwa msikiti ili kupunguza maovu yanayofanywa pale. Kwa nini kabla hujajengwa msikiti watu hawakusema kwa kuna uovu? Subhanallah. Sheikh, kweli msikiti ule unapunguza maovu pale? Wazinifu wangapi wako mbele ya kibla? Kuna misikiti mimi naijua hapa hapa Dar es Salaam, mbele ya msikiti watu wanazini. Zanzibar pale kuna msikiti pale huko karibu na CCM bar, watu wanazini kibla cha msikiti. Haya la sola watu wanazini. Haya, msikiti unapunguza vipi basi kwa Tanzania? Sheikh anasema msikiti ule kama umejengwa na Wakristo na wao wajenge kanisa. Maneno haya ukiyasikiliza unaweza ukasema ni maneno ya uchamungu, lakini si maneno ya uchamungu, ni maneno ya uchochezi. Nazungumza ukweli, mimi ni Muislamu, sio kwamba namsema shekhe vibaya, hata kalisema kwenye YouTube na sisi tunajibu kwenye YouTube. Na hili ndio wanasema kwamba viongozi wa dini, hebu tafuteni mambo ya kufanya yenye kuleta tija kwa Waislamu. Tafuteni mambo ya kufanya ya kuleta maendeleo kwa jamii ya Kiislamu. Na mnapotaka kufanya jambo kama halipo kwenye misingi ya kidini, Linatengeneza misingi ya kisheria, waiteni wataalamu wa kisheria wakuelezeni ili liachie. Unajua tatizo letu ni kwamba mtu anadhani akijua kusoma Qur'an au akijua kusoma herufi za Kiarabu au akiwa msemaji wa neno dini, basi anataka afikiri kwamba kila kitu atakijua. Kuna vitu hatuwezi kuvijua. Ili jambo kabla hujalisema Sheikh, ungeita wataalamu wa sheria. Hii Coco Beach iko ni uwanja unaomilikiwa na manispaa ya Kinondoni, sio mali ya mtu, ni eneo la serikali, open space ya serikali kwa ajili ya kufanyia sale zao. Hawa watu walikuja kujenga huu msikiti waliomba weke kibanda swala, yani musalla. Musalla ni eneo la kusalia kwa dharura, pakihitajika hakuna kusema nini wala nini, wanavunja. Sasa wewe unawaambia watu wajenge ule msikiti, wanufaishe msikiti. Serikali itakapotaka kuja kuvunja, huoni kwamba utakuja kutia mgogoro mkubwa baina ya Waislamu na serikali? Ionekane kwamba serikali inawaonea watu, Wakristo wanaonea watu. Ndio mwisho wake itatokea hapa. Kwa sababu hapa unasema kwamba wasiokuwa sisi Wakristo wameanza kutengeneza udini kwa kusema ule msikiti uondolewe. Tusifanye namna hii. Wallahi billahi tunakosea sana, sio dini. Hii ni fitna unaiandaa. Na mimi niseme nimshukuru tu kwanza Mufti wa Tanzania, ni kiongozi mmoja mtulivu sana. Sheikh Zuberi, kuwa makini na watu waliokuzunguka. Na haya maneno mnamchonganisha Rais Samia. Na pale alikuwa anakusikia, alikuwepo waziri wa ujenzi, kama sikosei, sijui ni waziri wa ujenzi sijui wa nini yule. Alikuwa anakusikiza waziri. Ina maana mmemwita waziri mumchonganishe na serikali. Mmemwita waziri mchonganishe na Wakristo, ndio maana yake. Je, waziri akitoa tamko pale la jazba? Na tusifanye mambo kwa sababu rais Muislamu sijui na Muislamu, si vizuri, mnafikiria haipendezi. Leo Samia Muislamu, mashallah, atakuja baada ya Rais Samia akimaliza muda wake atakuja Mkristo. Na Wakristo waseme kwamba sisi tusio na kauli ya kusema chochote katika nchi. Hebu tuwekee kidogo mumsikilize huyu Sheikh. Isionekane mimi nasema ya kwamba.
Lakini kuna watu wameshaanza vurugu. Msikiti umejengwa Coco Beach ule, kuna watu washaanza ule msikiti ubomolewe kwa matatizo ya udini. Lakini hayo tunaambiwa sisi Waislamu ndio wa dini. Ule msikiti unawauma, lakini hayupo katika wao aliyepiga kelele kwa mambo yanayofanyika Coco Beach pale. Mungu ameleta amani, uende msikiti labda yatapungua, watu washaanza msikiti ubomolewe ule. Tunakuomba hili ulijue, na sisi tunajua, lakini nalisema na kaka yangu Mheshimiwa Ulega anasikia, rafiki zake wapo, mawaziri wenzake, lakini moja kwa moja Babdeu yuko atamuvuzisha Mheshimiwa Rais asikie. Tunajua si kwa kubahatisha, ule msikiti watu wanapiga kelele ubomolewe. Tunaomba ala ala, hatulazimishi wala hatutoi laana. Tunaomba ibada ni msingi wa amani na utulivu na maendeleo katika nchi. Hivi mahala pale Coco Beach leo umekwenda msikiti mdogo tu, hata sio wa ghorofa, sio mkubwa, unawauma, lingejengwa sikiti kubwa pale ingekuwaje? Lakini siamini kwamba serikali imepiga marufuku wanaotaka kujenga kanisa na wajenge, siamini kama imekatazwa, lakini kitendo cha kuona msikiti inawauma. Na Waislamu, naamini Mheshimiwa Mufti atatufanyia dua, Mungu asikie kilio chetu, Mheshimiwa Rais na mawaziri, ule msikiti ubaki pale. Pale kuna watoto wanafanywa ya ovyo, mwingine watoto wengine hata wazazi wao hawawajui na wao wenyewe hawajijui kwamba watu au vitu gani wako pale.
Haya, mmemsikia Sheikh alivyosema. Sasa maneno hayo ukiyasikiliza kwa jazba unaweza kuona huyu Sheikh ni mkweli, ni mcha Mungu, ni mwema. Hivi kweli Waislamu, misikiti iliyopo Dar es Salaam, misikiti hata kujaa haijai, Magomeni yote imejaa misikiti, Ilala yote misikiti, Posta yote misikiti, Kariakoo wallahi ikianza kuaziniwa, yeye mtafikiri nyuki wanavuma, azana inavyosikika. Hivi Dar es Salaam ni na pale pale jirani Coco Beach, kwa nyuma yake kuna msikiti umejengwa na ndugu yetu Ghalibu, yule Mwarabu Ghalibu, karibu na ubalozi wa Kenya ni msikiti na haujai vipindi vya kawaida.
Paka uende tukawachokoze kule Coco Beach. Yaani anachotaka kufanya hapa ni kama vile uone mbele kuna baa ipo inakuwa na watu wengi, uende ukajenge msikiti mbele ya baa. Sasa utakuwa umewachokoza au amekuchokoza wewe? Umewachokoza walevi. Tusifanye maneno ya namna hii ya kuchonganisha Watanzania. Yakitokea kutokea, nyinyi mnakimbia, mnawacha Waislamu wanasota jela. Kuna watu wana jazba, watalichukulia hilo jambo ni serious issues, kwa sababu alisema wewe shekhe. Hivi jamani, misikiti yote hii kuna haja ya kumwambia rais aingilie jambo hili? Alafu nalitengeneza kimfumo lionekane la udini. Hata hao Islamic Foundation wanaenda kujenga huo msikiti. Huku kote mmekosa misikiti. Na mimi niwaulize nyinyi mnaojenga misikiti matajiri da, Islamic Foundation mnajenga misikiti. Mbona kuna maeneo yanatakiwa kujenga misikiti hamjengi? Au mnataka rais awaoneni tu muonekane kwamba ni wema sana? Kumbe lengo lenu si wema, ni kuwagombanisha watu. Kuna maeneo nendeni mkajenge kule kwetu Mbeya vijijini. Nendeni Sumbawanga vijijini. Huko ndio kwenye Ukristo, kajengeni misikiti, mjenge na madrasa na maimamu mwaweke, mwalipe, wafundishe watu dini. Acheni propaganda kushindilia misikiti da. Kama mnafanya kwa sifa ili rais aoneni haya. Kwa mimi ni washauri kwamba yako maeneo ya kujenga nyumba za Mungu na kuna maeneo misikiti imeshatosha. Sasa unaposema kwamba kuna watu ambao sio Waislamu, ina maana Wakristo wanaleta udini, wanataka ule msikiti uvunjwe, chokochoko zimeanza. Kibali mimi nimekipewa, ninacho hapa kibali. Hata mtu akitaka nitamuonyesha. Na nimekisoma kwa umakini kabisa cha ujenzi wa msikiti. Sio ujenzi wa msikiti. Kukarabati, ukarabati, na lile eneo sio la kujenga nyumba za ibada. Yapo serikali imetenga maeneo ya kujenga nyumba za ibada, pale sio eneo la kujenga nyumba za ibada. Lile ni eneo la kufanya starehe. Na starehe zenyewe za kifedhuli, za kwenda beach kuogelea wanawake na wanaume wakiwa utupu, mpaka zinaa inafanyika pale Coco Beach. Aya, mtu anatoka pale amelewa, anakuja anajisaidia haja ndogo msikitini. Ndio utakuwa unaonekana wewe mcha Mungu au unaenda kuwaingilia watu? Mimi nafikiri hebu tupunguze mambo mengine hayana maana. Tusimchonganishe rais na Wakristo. Tusimchonganishe mufti na watu wanaishi kwa amani mzee. Tusichonganishe serikali na Wakristo. Tusichonganishe serikali na Waislamu, siwachonganishe Waislamu na Wakristo. Waislamu wameshaachana na hayo mambo siku nyingi. Wacheni Waislamu wafanye mambo yao, watengeneze dini yao. Na haya mambo mmeshangania udini, udini uko wapi? Kweli udini wapo, watu wana udini. Siwezi kukataa Tanzania. Wako watu wana chuki na Waislamu na Uislamu. Na wako Waislamu wana chuki na Wakristo na Ukristo. Lakini si miongoni mwa Uislamu sio kutufunza hivyo tuwachukie Wakristo. Hebu nisomee Qur'ani sura ya 60 aya 8. Sikilize, natoa hii aya moja tu leo.
Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwafanyia ihsani
Subiri. Mwenyezi Mungu anasema neno Qur'ani sura ya 60 aya ya 8. Mwenyezi Mungu hakukatazeni nyinyi Waislamu kuwafanyia ihsani.
na uadilifu
Kuwafanyia ihsani na uadilifu. Yani Mungu hajakataza kuwafanyia uadilifu watu. Watu gani?
wale ambao hawakupigana nanyi,
Wale ambao hawakupigana na sisi, Mungu hajakataza tusiwafanyie uadilifu. Ina maana Mungu hajatuzuia tusiwafanyie kuwafanyia ubaya wa Kristo. Mungu ametuzuia. Yaani Mungu hajatukataza kuwafanyia uadilifu wa Kristo. Wale wa Kristo ambao hawajapigana na sisi, hawajachika silaha kupambana na Waislamu na Uislamu, Mungu amekataza, hajatuzuia tusiwafanyie uadilifu.
wale ambao hawakupigana nanyi kwa ajili ya dini wala hawakukufukuzeni katika nchi zenu.
Mungu anasema wale ambao hawakupigana na sisi kwa ajili ya dini na wale ambao hawajatufukuza sisi katika nchi zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Wakristo hao tuwafanyie uadilifu. Mungu hajatuzuia kabisa kuwafanyia uadilifu, tuwafanyieni uadilifu. Sasa unaofanya hapa ndio uadilifu? Maliza andiko.
Mwenyezi Mungu anakukatazeni na wale ambao wanapigana nanyi katika dini
Mungu anatukataza na wale ambao wanapigana na sisi Waislamu katika dini
na kukufukuzeni katika nchi zenu
na kutufukuza katika nchi zetu
na wanasaidia katika kufukuzwa kwenu.
na wanasaidia katika kufukuzwa kwetu.
Anakukatazeni kuwafanya marafiki.
Sasa hao ndio Mungu anatukataza tusiwafanye marafiki. Hao limetokea kundi la Wakristo, tunateswa labda na Mayahudi, Wakristo wanaungana na Mayahudi au na adui yoyote anayetufanyia uadui kwenye dini, wanatupiga, wanatufukuza, yeye Mkristo analisaidia lile kundi. Mungu amesema au tusiwafanye kuwa marafiki. Yeyote tusimfanye kuwa na rafiki, awe Mkristo awe Muislamu wenzetu kaungana nao, yeye atakuwa nao. Lakini kama Mkristo hajafanya uadui, hajatupiga, hajatufukuza katika nchi, hajazuia dini ya Mungu, Mungu ametukataza tusiwafanyie uadui, wala ametukataza tusiwafanyie khiana, tuwafanyie uadilifu. Kwa tukio hili nimependa leo nilizungumze kwa haraka haraka. Si sahihi ulioyasema Sheikh Mziwanda. Mnakosea sana. Mnatengeneza vitu ambavyo havina maana. Na hii ndio nimesema kwamba jamani, masheikh wa Dar es Salaam, hebu jiongezeni, fanyeni kazi ya Mungu. Kuna maeneo hayana dini, nendeni mkafundishe dini. Tanzania sio Dar es Salaam, si mimi Mwaipopo natembea nchi hii. Kuna watu ukisema kwamba mbona kila kitu useme, lazima kila kitu niseme. Si dini bwana. Kila kitu kinachotokea kiovu mimi lazima niseme, ni dini. Ni dini. Kwa hatuwezi tukaacha tukakaa kimya kwamba nisipokemea mimi nikikemea nitaonekana. Lazima tuseme. Swala la huu uwanja mimi niwaombe kabisa kabisa, ule msikiti sio msikiti pale, sio sehemu ya kuwekwa msikiti. Na bahati mbaya Waislamu wengi watu tukilishwa maneno hatuchuji. Mimi nachuja. Wewe usifikiri mimi mtu mjinga, mimi nachuja kwa umakini. Na wallahi nataka nikwapieni Waislamu. Mimi siku nikifa Mwaipopo ndio mtanikumbuka kwamba Mwaipopo kumbe alikuwa mkweli sana. Mabwana, mimi nimenyoka. Sina tabia ya kutafuna maneno. Sina tabia ya kupiga piga chenga. Lile eneo sio rasmi kwa ajili ya msikiti wala kanisa. Sasa ukisema hivyo unasema na wao wafanye. Ni sawa na mtu kukutwa unaiba. Mtu anakuambia bwana wewe uliiba, unasema kama nimeiba kinakuuma ni wewe ukaibe. Ndo hitimisho la kukataza wizi. Kuna vitu vingine tunavizungumza hata vingia akilini. Kwa mimi nikunasihi sana nizungumze na Sheikh mkuu wa Tanzania na Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair. Una sifa kubwa Tanzania na sifa yako kubwa ni usikivu. Juzi alinipigia simu yule Salafi, wallahi na hapa, na kama anasema Mungu asinipe thawabu zangu. Salafi yule amenipigia simu nilivyomzungumza, akaniomba radhi, akasema nimeomba radhi Waislamu, na akaniambia nimempigia Mufti Sheikh Abubakar Zubair kapokea simu, nimemuomba radhi. Na akasema yule kijana kwamba bwana, kumbe mufti watu wanamsema vibaya, kumbe ni mtu mmoja mzuri sana msikivu. Nikamwambia acheni kuwa mnawasania watu vibaya, mufti ni mtu, ni muungwana, ni mtu mpole, mtu mkarimu, hana kisokolo kwinyu. Yule mzee wa watu maskini ni mtu wa kucheka tu. Mufti hata mpigie simu muda wote anapokea na kusikiliza. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu ni mtu msikivu sana mufti. Lakini kuna baadhi tu ya watu labda wanamchafulia heshima yake. Kwa hiyo nimependa nilisema hili kwa nia nzuri na kwa lengo zuri, tuache kutengeneza bifu ambazo hazina maana yoyote baina yetu na Wakristo. Na labda niguse hili. Mnayoyaona yanatokea Kongo leo, msifikiri yameandaliwa leo, yale yametokea, yaliandaliwa miaka ile. Yanayotokea Kongo leo mpaka majeshi ya nchi karibuni 6-7 yako kule. Kuna jeshi la MONUSCO, kuna jeshi la Uganda limeingia kwa nyuma, kuna jeshi la Tanzania, kuna UN ndio MONUSCO yenyewe sijui, kuna jeshi la SADC, kuna jeshi la South Africa, kuna jeshi la Zimbabwe, la Malawi kama sasa la Malawi, kuna jeshi la Kenya. Jamani, sasa mimi najiuliza hawa wanakwenda kufanya nini kule? Wanasema wanakwenda kulinda amani. Amani ipi? Ya Wakongo wasiuawe dhidi ya wavamizi? Hebu tujiulize kidogo tu, tujiulize swali dogo sana. Burundi imepeleka zaidi ya karibuni askari 10,000. Inawezekana Burundi jeshi la askari la watu karibuni 10,000 au 7,000. Hivi waasi wako wangapi wale? Wanaweza kuwa na wale waasi wana jeshi la askari 20,000. Wale waasi wanaweza kufika 20,000 40,000.
Wana silaha za aina gani wale? Wana serikali wale? Basi kama imefikia hivyo waasi wale wameshindikana, ina maana Tshisekedi nchi haiwezi, aiache. Kama waasi wanamzidi maarifa, aiache nchi. Ni wazi kwamba inaonekana hapo kuna usaliti. Tshisekedi na kundi lake hawana ukweli, wanakula sahani moja na waasi na uvamizi wa nchi. Huu ndio ukweli, tunaficha nini? Huu ndio ukweli. Mnakwenda kusababishia askari wetu wanakwenda kuuawa bure huko bwana. Lazima si tuumie, wala askari wamekufa si lazima tuumie. Kwa hiyo tufike Waafrika tuwe wa kweli na tuangalie haya mambo. Sasa haya mambo ya huko Kongo, nataka nitolee mfano, hayakuanza leo. Na sisi Tanzania kama tunakuwa tunapanda hizi elements za udini, siku zikija kuibuka kwa kweli hii nchi sijui tutakwenda wapi, tutafanyaje? Katika nchi za Afrika Mashariki ndio nchi inayoangaliwa kwa amani. Kwa Afrika nzima nayo ni sehemu ya kitovu cha amani. Kwa dunia Tanzania ni kitovu cha amani. Sasa amani hii tunaoitengenezea miba ili tuje tuuane Wakristo na Waislamu, mimi sitakuelewa. Nimeangalia kwenye YouTube yangu ninapozungumza mambo ya dini yangu, Wakristo wamekuwa wananifuatilia wananitukana sana. Mpaka najiuliza, Wakristo nyinyi kinakuumeni nini mimi ninapozungumzia Uislamu wangu? Kama unaumia silimu uje uchangie hoja. Na hao Wakristo ukiangalia wanapewa support na baadhi ya wanafiki wa Kiislamu. Sasa mtu anafikiri mimi kuzungumza haya kama mada niliyozungumza jana kuhusu Arabu, mtu anafikiri mimi nataka pesa. Brother, mimi sihitaji pesa. Mimi sikuingia katika dini niende naombaomba hela. Uislamu ni dini ya kufanya kazi. Na ukiona nahitaji pesa ni kwa ajili ya kufanya jambo la dini. Duniani kote, dini yoyote duniani inachangiwa. Hakuna dini unaweza kuendesha wewe peke yako kwa hela yako, ni uongo. Ukiona mtu ameng'ang'ania dini aendeshe yeye kwa hela yake yeye, sio dini, ana agenda yake asili. Muulizeni tu vizuri. Mungu aliposema watu wachangie dini, Mungu alikuwa hajui? Kwa nini asiseme uendeshe dini kwa hela zako? Mungu alikuwa anajua. Ni kama serikali. Serikali zote duniani zinaendeshwa kwa kodi. Kodi ni mchango. Kodi ni mchango, analipa raia wa kwanza mpaka wa mwisho. Ila kwa lugha ya kiserikali ikaitwa kodi. Kwa lugha ya Kiislamu inaitwa zaka na sadaka. Ndio lugha ya kiimani ya kumtia moyo yule mtu anayetoa. Sasa usije ukafikiri mimi ninapozungumza hii dini labda nataka nionekane mimi mwema mtakatifu nitengeneze jina. Mimi jina ninatengeneza kwa Mungu, sio hapa kwa Mungu. Wewe nyinyi kama akili zenu zinaangalia hapa, ni mimi naangalia Mungu, na ndio maana niko makini kwenye kweli. Akiwa Mkristo utamrekebisha, akiwa Muislamu ndio kazi ya mitume. Mwingine anakimbilia, oh, Mwaipopo unaonekana ukusoma, naenda nikasome wapi? Sheikh, mimi nimesoma. Wallahi billahi tallahi na hapa. Japo kwa si mwanachuoni, sio mwanachuoni, lakini nimesoma, ninayoyasema nayajua. Na kama unaona sina elimu, mimi naomba uje ujitokeze siku moja tu, tukae mimi na wewe tuulizwe maswali ya dini, au tufanye munakasha mimi na wewe wa dini. Wa dini tu. Mimi naongea na Wakristo waliokwenda shule na mpaka wanakubali kusilimu kwa kutumia hoja za Qur'ani, sio Biblia tu. Anachanganya Qur'ani na Biblia. Mimi najibu hoja. Afu niambia siku somo nataka nisome nini? Na ndio masuala ya ovyo yetu Waislamu ni ushamba. Yaani unajua ni ushamba, mtu akaona umevaa namna hii simple anakuona huyu no education. Ni ushamba. Hatutaki wengine kujinua. Ukiniambia sijasoma, nimefanya ofisi moja na wewe ukaona uwezo wangu. Na acheni kuangalia vyeti, angalieni uwezo. Angalieni mtu kama Msukuma bungeni, hoja anazozitoa. Kuna maprofesa wazima wanashindwa hoja anazozitoa Msukuma. Na ni darasa la 7 tu Msukuma. Kuna maprofesa watu wana madigrii wanashindwa hoja na Msukuma anatoa hoja zilizokwenda shule. Kuna maprofesa wanashindwa biashara anazofanya Msukuma na wao. Unakwenda Morogoro unamkuta profesa anamiliki bar, profesa anamiliki daladala, profesa anamiliki bajaji, anamiliki bodaboda. Huyo profesa ndio msomi. Kwa hata kwenye dini nako ni matatizo hayo hayo tu. Hata kwenye dini kuna watu wanajidanganya sana. Akishavaa kilemba, akijiangalia kapendeza, akisimama alhamdulillah, anajiona yeye ana Full education kwenye brain yake. Kumbe ni mtu wa kawaida tu. Na haya katika maisha ya kitaalamu au ya kielimu, Waislamu, nitimishe na kukuelezeni, punguzeni kwanza kujiona wewe ni bora. Mbora ni yule anayemcha Mungu. Mbora sio yule shehe. La kwanza. La pili, hata askari wetu tunawaona. Unaposikia askari wamekwenda Darfur, askari wamekwenda Kongo, wanaokwenda kule sio makanali au makamanda watupu, wanakwenda askari wapiganaji wenye lenki za chini, wanakwenda ma private soldier, wanakwenda ma lance corporal, wanakwenda ma corporal, wanakwenda ma sergeant, ndio wanaokamata gani, wanamzuia adui, na ndio waliompiga Idi Amin, na ndio walikwenda wakamwondoa yule Komoro alingania. Hawa makamanda kazi yao kupanga vikosi tu. Kwa hiyo huyu kamanda huyu naye anayepigana aambie kamanda wao kusoma, au huyu kamanda aambie nyinyi mkusoma. Ni maneno ya kijinga kabisa ya kishamba. Wote wanaishi kwa, hata katika dini hivyo ndivyo ilivyo. Hata madaktari hospitali, kuna daktari bingwa, kuna specialist, kuna nesi, kuna mkunga, wote wako katika afya. Kuna technician yuko kule maabara, kuna mfamasia, wote wale wamezunguka huduma moja ya afya. Sasa wewe usijione kwa kufunga kilemba, umevaa kanzu fupi na ndevu, ukaniona mwenzako sio. Hapana, ninao uwezo wa kutosha. Nimetembea Afrika, nafanya mijadala na watu waliokwenda shule. Nimefanya mjadala mpaka pale University Makerere ya Uganda aliposoma mwalimu. Nimedebate wallahi na wasomi wa University Makerere, na walikubali kwamba hakika Uislamu ni dini. Ningekuwa bogus ningeingia Makerere nikafanya debate. Kwa hiyo acheni jazba na husuda na chuki ambazo hazina maana. Mimi sifanyi hivi ili nitafute umaarufu. Mimi natafuta umaarufu kesho kwa Mungu. Kama umaarufu nilikuwa nao kabla sijasilimu na nimesilimu ninao. Na umaarufu anayekuinua ni Mungu. Wewe huwezi ukajiinua mwenyewe. Subiri Mungu akuinue. Ndio hii watu inawauma kuona Rais Samia ni rais kwa sababu Mungu kamuinua. Na wewe ukifika muda wako Mungu atakuinua tu. Muafidhina wewe. Waafidhina hao. Leo Mungu kamuinua Rais Samia na wewe ikifika muda wako utainuliwa. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa niyaseme haya kwa lengo zuri, kwa nukta nzuri sana ya kujenga. Waislamu tujitahidini sana kufanya tafiti kabla hatujasema. Na haya niyasema mimi nimefanya tafiti. Lile eneo sio la Waislamu, walitakiwa waweke pale musala, na ninazo dokumenti zote kwenye simu yangu na nimeziprint, ninazo, nimezisoma kwa utulivu kabisa, kwa utulivu kabisa. Kwa ukisema Wakristo wameziwia ni uongo. Wakristo hawajaziwia na hawawezi kuziwia msikiti, na hawajawahi kuziwia msikiti nchini, na hawatoweza kuziwia, ila tusichonganishwe sisi na Wakristo. Uongo, uongo. Kwa ndugu zanguni, nimalize na jambo lingine. Kuna mtu mmoja anapenda sana nitolee ufafanuzi, kanitumia SMS faragha, nitoe ufafanuzi wa maradhi haya ambayo tunashughulika nayo. Watu wengi sana, wengi sana wanatibiwa kwa kuiga au kwa kumwamini mtu kwa maneno, sio kwa vitendo. Lakini nataka nikuhakikishie Muislamu na hata usio kwa Muislamu, maradhi yapo na maradhi yanatibika. Presha, sukari, vidonda vya tumbo, mgoro, ule ugonjwa kutoka nyama sehemu ya haja kubwa. Kuna mgoro wa ndani na wa nje. Haya yote biidhnillah, kwa uwezo wa Mungu tunayatibu. Na la mwisho ni kwamba tuna watu wana maradhi ya kishetani, na mtofautishe uchawi na tiba. Uchawi ni haramu, ni kazi ya shetani. Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana wakipata pesa haikai. Kuna watu wakitafuta kazi hawapati.
Kuna mtu kila anachofanya akiendi, akikaa na mke hapa kaliki, kila siku kelele, akitaka kuolewa uchumba unavunjika, maisha yake yanakuwa ni ya maradhi yasiyotibika, wenzake wanapona yeye haponi. Shekhe, sitaki niseme kwa kula viapo, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakuondolea hayo. Tutafute kwa muda wako, tutaweza kukusaidia. Wako watu wengi sasa hivi wameingia kwenye fani hizi za tiba. Wapo watu wa kweli na wapo watu wanatafuta kula tu. Unaona kabisa analozungumza na akiambiwa fanya anachemka, anakwama kabisa kwa sababu ya kutafuta package ya ulaji. Hali ya maisha ni ngumu. Kwa hiyo mimi niwaaminishe kwamba jaribu. Upande wa sukari, upande wa pressure, tunaweza tukakupa nusu dozi. Sio lazima utoe hela yote. Sema tu bana, nipe nusu dozi kwanza, nijaribu, nikiona ina ukweli namaliza. Fanya tu hivyo. Hata fanya tu hata hivyo ili uone. Na maradhi mengine jaribu tu. Unajua usije tu ukaambiwa ni bei kadhaa bwana kukutibu ile, hapana. Jaribu hata nusu. Na bahati nzuri tunatuma huduma zetu mpaka mikoani, Ulaya, nje ya nchi tunatuma kwa kutumia DHL. Kwa hiyo yeyote mwenye mahitaji atatupigia namba yetu kwa WhatsApp iko hapo. Nimependa kulisema hili kwa nia nzuri, sina maana ya kumtukana. Mimi jamani, mkweli niliwahi kumwambia Mazinge, watu wakavumisha wamemtukana Mazinge, lakini sikumtukana Mazinge. Na inshallah mshukuru shehe wangu Mazinge, mpaka leo tunaongea vizuri na ni ndugu yangu, tunaelewana vizuri tu. Na huwa mimi napenda kunyosha kwa sababu dini haina mwenyewe, dini mwenyewe mkweli, mwenye dini ni Mwenyezi Mungu. Sisi tumechaguliwa tuwe wasimamizi wa dini. Mungu ametutaka tuwe Waislamu na tulinde dini. Sasa mimi nalinda dini. Na amani ni kitu muhimu sana. Amani ni kitu muhimu sana kuliko vyote katika ardhi. Angalieni Kongo, maisha wanayoishi. Mtu anakwambia tumezala kwenye vita, tunajukulu kwenye vita, tunafia kwenye vita. Mnataka na sisi Tanzania tufikie huko? Hatutaki. Nchi imetoa uhuru vizuri wa kuabudu. Wakristo waabudu, Waislamu waabudu, wapagani waabudu. Kila mmoja atakutana na Mungu wake kesho. Huyo Mungu aliyetupa dini ndio kawapa maarifa hii serikali. Huyo Mungu aliyetupa dini ya haki ndio kawapa maarifa serikali waitawale nchi. Kwa hiyo kuitii serikali na kuheshimiana na mimi hata kama Wakristo watanichukia au wanipige vita kwa sababu tu nimesilimu, mimi sina chuki nao Wakristo. Sababu Mungu hakuniambia mimi niwachukie Wakristo. Wao wacha wanichukie, hawana dini, hawajui wanalolitenda. Hata Yesu katika Biblia alisema Mungu Baba uwasamehe, hawajui watendalo. Hata Nabii Muhammad aliwasamehe watu waliompiga wakamvunja meno. Kwa mimi wala sina shida nao Wakristo, wao wanichukie, watamani wanipe sumu, wanafiki wa Kiislamu nichukie ni mtaoni, lakini mimi niko baridani wa salama. Sina hofu kwa sababu nasimamia haki. Lakini iko siku mtakuja kuona ukweli wangu una faida sana. Iko siku mtakuja kuona ukweli wangu una faida sana. Uislamu ni haki. Na siwezi mimi kuwachukia Wakristo kwa sababu Mungu ndani ya Qur'ani yangu hajaniambia niwachukie Wakristo, wala hajaniambia niwaue Wakristo, wala mtume hakufanya hivyo. Kwa mimi kigezo kwangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio John wala Paulo. Ndugu yangu mwenye matatizo au na mengineyo, miguu kufa ganzi, kwa inawaka, mgolo, tezi dume, kusikia ganzi kali sana kwenye miguu, tupigie simu, tutakusaidia. Maumivu makali ya viungo, tupigie simu, usikie unasuasua. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV, utapata mambo mengi. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wajalie askari wetu walioko Kongo kwa ajili ya kulinda amani. Wamesacrifice maisha yao. Askari jeshi wa Tanzania wapo Kongo wanalinda amani na usalama wa Waafrika wenzi wetu. Wamesacrifice. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wape ushindi askari wetu, walinde na uwakinge dhidi ya maadui, muangamize adui aliyoko nyuma, kulia, kushoto na kuna mbele yao, kwa sababu wako kihaki, wanalinda usalama wa raia wetu. Mwenyezi Mungu, na umpe afya njema rais wetu na mkuu wetu wa majeshi na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, uvipe afya na maarifa zaidi, waweze kuilinda nchi yetu, tusiingie katika shari ya sisi kwa sisi, na utusaidie uchaguzi unaokuja. Mwenyezi Mungu, tumpate rais atakayeendelea Kuendesha nchi bila hila na fitna ya udini wala ukabila. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.